Ni uchaguzi ambao unazidi kupamba moto, huku wanachama na wafuasi wa CHADEMA wakisubiri kwa hamu kujua nani kati ya Freeman Mbowe na Tundu Lissu atashinda nafasi ya uenyekiti wa chama. Hii si tu vita ya madaraka, bali pia mtihani wa hatima ya upinzani nchini Tanzania. Je, uchaguzi utaimarisha au kudhoofisha chama kikuu cha upinzani? Hebu tuangazie kwa undani. Freeman Mbowe, mwenyekiti wa sasa wa CHADEMA, ni jina linalotambulika katika historia ya siasa za upinzani Tanzania. Uongozi wake umekuwa na changamoto nyingi, kuanzia kudhibiti misukosuko ya kisiasa, kufungwa gerezani, hadi hatua ya maridhiano na mazungumzo na serikali. Lakini je, uongozi wake wa miaka mingi umetosha? Kuna swali la msingi. Je, bado anaweza kuleta mapinduzi ya kisiasa yanayohitajika? Kwa upande mwingine, Tundu Lissu anayejulikana kwa ujasiri wake wa kupigania haki na demokrasia, ni kipenzi cha wengi, hasa vijana na wananchi wa kawaida kabisa. Historia yake ya kupona jaribio la kuuawa na kurejea nchini akiwa bado na nguvu za kupinga dhuluma, haki zilizopokonywa, inamfanya kuonekana ni kiongozi wa kipekee. Lakini changamoto ipoje? Lissu anaweza kuunganisha chama au anaweza kuleta mpasuko zaidi kutokana na mitazamo yake mikali? Maswali ya msingi yanayohusu hatima ya CHADEMA. Kabla ya kuchagua kiongozi mpya, ni lazima wanachama wa CHADEMA waangalie maswali haya muhimu. Je, yupi kati ya Mbowe na Lissu anaungwa mkono zaidi na Watanzania wa kawaida? Ni yupi ushindi wake unaweza kuleta matumaini mapya kwa upinzani? Na je, ni nani mwenye uwezo wa kuleta wanachama wapya bila kusababisha mpasuko ndani ya chama? Majibu ya maswali haya yanatoa picha halisi ya nani anafaa kushika nafasi ya uenyekiti wa CHADEMA. Hali ya kisiasa nchini ni ngumu, huku wananchi wengi wakikosa imani na vyama vya upinzani. Uchaguzi huu hauhusu tu Mbowe na Lissu, unahusu mustakabali wa siasa na demokrasia nchini. Hofu kubwa ni kwamba mpasuko ndani ya chama unaweza kuwaathiri wafuasi wengi na wapenzi wa siasa na kuipa nafasi serikali ya CCM kuendelea kudhibiti siasa za hapa nchini. Nani atashinda sasa? Hatma ya chama iko kwenye mizani na Januari 21, 2025 historia mpya itaandikwa. Uamuzi upo mikononi mwa wanachama wa CHADEMA. Je, wanataka mwendelezo wa uongozi wa Mbowe au mabadiliko yatakayoletwa na Lissu? Ni Tundu Lissu au Freeman Mbowe? Tuende pamoja katika safari hii kuelekea uchaguzi wa kihistoria ndani ya CHADEMA ambayo vijana wengi wa rika la Gen Z wanalishuhudia. Tupa maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini. Usisahau kusubscribe Wananchi TV ili upate taarifa zaidi za uchambuzi wa kisiasa. Asante kwa kutazama.
Na ndiyo maana mimi siwaiti nyinyi vyama vya upinzani, hapana. Mimi nawaita nyinyi vyama vya kunionyesha changamoto zilipo, si vyama vya upinzani. Mnampinga nani? Mnampinga nani? Ndani ya Tanzania tunapingana kweli? Tunaoneshana changamoto ziko wapi, tunaoneshana kasoro ziko wapi. Na mkinionyesha nikiwa msikivu nikizitekeleza, una nafasi kweli? Huna, kwa sababu watu watakuwa na imani na mimi niliyotengeneza hiyo changamoto. Kwa twendeni tukafanye siasa za kistaarabu, tusende kutukanana. Kutukanana sio mila zetu.
Tena uwanjani juu ya majukwaa, sio mila zetu, sio mila zetu, sio desturi za Watanzania kusimama juu ya jukwaa, we Samia Suluhu, we huna adabu, wewe miguu yako imekwenda upande, wewe kichwa kama mbuzi, wewe. Samia Suluhu anaweza akawa na upeo mkubwa wa ustahamilivu kama alionao, sababu yananipata lakini na nyamaza kimya. Uongozi manake nini? Ustahamilivu. Na ndio katika zile R4 imo, unastahamili, sasa hili nalo litapita, tunakwenda, nchi iko vizuri.